Kama mnavyofahamu, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan tumekuwa na madaktari bingwa wa mama ambao wanazunguka nchi nzima kutoa huduma za afya, na hapa sasa hivi wako katika halmashauri zetu zote wanatoa huduma kuanzia tarehe 2 mpaka mwezi wa 6 tunaendelea na hili zoezi. Kwa hiyo Istiqama kupitia hawa washirika wao nao wamepita katika mstari ule ule ambao tunataka kutoa huduma kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tunashukuru kwa kipindi hichi cha wiki moja wameweza kuona wagonjwa zaidi ya 1050, na hii inaonyesha kwamba wananchi wana mwitikio mkubwa sana katika kupatiwa huduma za afya. Kwa hiyo wito wetu kwa hawa, tumeomba kwamba tuendelee kukuza haya mashirikiano kwa sababu uhitaji bado upo. Uhitaji katika maeneo ya vijijini bado tunahitaji huduma hizi bobezi, na ukizingatia kuna wananchi ambao hawana uwezo. Kwa hiyo kunapotokea huduma ambazo zinatolewa bure, lakini ni bure kwamba kuna wengine wamegharamia, wengi wanakuwa wanajitokeza. Lakini sisi pia kama Wizara ya Afya tunaendelea kuwasihi wananchi kuendelea kutunza afya zetu. Afya yako ni mtaji wako, kwamba usisubiri mpaka uume utubie, lazima ujikinge. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana na tumefurahi sana kushirikiana na mkoa wa Dar es Salaam pamoja na halmashauri ya Ubungo katika kufanikisha jambo hili.
Ambao watakuja baada ya kambi kumalizika, tutawa advise waje wakati wa kambi nyingine.
Sasa.
Kwa sababu kama tulivyotoa mwanzo, ukiona bure kuna mgongo. Sasa ule mgongo ikiwa utajitokeza baada ya madaktari kuondoka, basi well and good. Sisi nia yetu kuwasaidia, si lazima kambi, hata ikiwa bila kambi, hata katika gharama zetu na hospitali nyingine hapa ukikampea, ya kwetu ni iko chini zaidi. Wito wetu kwa Watanzania, kwa wenye uwezo, ni kujikita katika taaluma hii ya afya, kusaidia afya, kwa sababu wengi ni wagonjwa, lakini uwezo wa kutibu hamna. Kwa hivyo tunawakaribisha sisi wale ambao watakuwa tayari kuwasaidia Watanzania wenzao, basi tuwe nao pamoja, tufanye collection ili tuweze kuwaita madaktari wengi zaidi. Ikiwa mara hii ni madaktari 6 ambao mategemeo sasa hivi ni madaktari 15, gharama itakuwa kubwa sana.
We buy our tickets from our salary. We buy myself, my tickets or everything. But this money not enough help for many, many peoples. We try maybe back on our country, maybe prepare and maybe found some people that ready help us. Thank you very much. Thank you for your country. Thank you for us for your support. Thank you.